Turudi kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni, wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya, na tuwatende kwa akili, wasije wakaongezeka. Tena ikatokea vita, wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Mstari wa 11. Wakawaweka wasimamizi juu ya wawatese kwa mizigo yao, nao wakamjengea Farao miji ya kuweka akiba, Pithom na Ramesesi. Check kitu kilichotokea hapa. Wana wa Israeli wanataka watoke. Wana wa Israeli wanafanya nini? Adui katika ulimwengu wa roho anaweka mazuio. Kikao kinaendelea. Yaani unataka utoke kwenye jambo fulani, na ndio maana ujumbe wangu unasema kuitaka nguvu ya Mungu ili kuvuka mipaka na maamuzi ya adui katika ulimwengu wa roho. Ukivuka katika ulimwengu wa roho, kwa damu na nyama umevuka. Ndio maana nakupa sheria ya rohoni. Jamani, sikia, hakuna muda umesikia nguvu ya kwamba unataka kufanya jambo fulani, alafu unashangaa unaendelea, baadaye jambo limekata. Haujawahi kusikia? Haujawahi kuona? Kinachotokea nini? Wewe umenyamazishwa rohoni. Unafanya kabisa jambo kabisa linakuwa na nguvu. Umekalisha kabisa watu, unaambia jamani, mimi nataka kuanza jambo fulani. Wale watu wanakuambia good, good, safi. Tuanze lini sasa hiyo? Unaanza lini hiyo biashara? Mtu kabisa anakuambia kabisa kwamba sasa mimi nitakupa 500,000. Alafu unashangaa unapotaka kwenda, unashangaa unampigia yule mwenye 500,000. Unamwambia aliyesema atakupa 500,000, unampigia aliyesema atakupa 100,000, unampigia simu unasema halo, nilikuwa nakukumbusha kwamba nilikuwa nafikiri kwamba mwisho wa mwezi nianze ile biashara. Uliniahidi kale ka 100,000 na ni mjomba Asumani. Akamwambia aya. Hilo jambo halitawezekana kwa sababu kuna mambo yameingi, mipaka imewekwa katika ulimwengu wa roho na mazuio. Na wanachozuia, huyu mfalme anaweka kikao, anasema tuwazuie wasitoke, hawa watu wasiendelee kuongezeka, wakaleta na mateso. Usisahau, unapanga kuanza kitu fulani, unashangaa inakutokea shida, unasema ile ile hela niliyoweka ngoja nichukue, maana cha kwako kitakusaidia. Unachukua ile hela unakula yote, au unatumia kwenye kutatua tatizo. Kitu gani kilichotokea hapa? Wakaweka wasimamizi watese. Jamani, ukitesa unaweza ukaondoka. Ukitesa unaweza ukaondoka. Unaumwa saizi hapo, unaweza ukaondoka? Sio, huwezi ukaondoka. Unasikia kabisa roho inataka kutoka. Uliweka hela ya mtaji 1,000,000 na unaambiwa kabisa kwamba hivi hiyo operation wataifanya kwa 700,000. Nataka nikwambia kwamba utaenda kuitoa benki. Nini? Unapambana. Unamaliza kuitumia 700,000, alafu unashangaa imeisha yote. Alafu unashangaa ghafla umepona. Nasema jamani, wale watu wa Bugando wajua kufanya operation. Umezuiwa kwa akili na umetendwa kwa akili, hela yako yote imeisha. Wasije wakaongezeka. Adui anapambana na kuongezeka kwako. Kwa hiyo unapotaka kuongezeka, lazima utafute nguvu ya kukupeleka na kukulinda kwenye ongezeko lako.
Hiyo. Eti unasema ya kwamba unataka kufanya jambo fulani. Hakuna jambo ambalo linaweza ikatokea pasipo nguvu. Nguvu ni uwezo unaosababisha jambo fulani liweze kutokea, kutendeka. Unapofika hatua unataka uanze kujenga, akili yako isiende kwenye, kwa sababu una akaunti, kwenye akaunti una milioni 5. Tafuta nguvu ya kufanya ujenge, kwa sababu unaweza kutaka kuanza kujenga, unashangaa hela hiyo hiyo ambayo ulikuwa nayo ukaanza kuumwa, utaitoa utatumia kujenga. Walichokufanya hapo nini? Wamekufanyia mipaka, wamekufanyia maamuzi ya adui, hawataki uongezeke. Kwa hiyo kilichotokea, kwa sababu hauna nguvu ndani yako, wamekutandika ugonjwa. Kwa kinachotokea ni kwamba ngoja nitumie hela ile niliyoandaa niweze kufanya nini? Kujitibu. Ukishamaliza kujitibu na ile imeisha, unashangaa mwili wako huko sawa, unaanza tena moja, unatafuta tena hela ya kuanza kujenga tena tena. Kwa hiyo dakika hii unachohitaji ni nguvu ya kusababisha uweze kufanikisha unachohitaji kufanikisha. Cha kwanza sio hela, cha kwanza ni nguvu. Kumbukumbu la Torati sura 8, utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata utajiri. Sio akupae nguvu za biashara. Hamjawahi kuona biashara zinakufa? Halo? Mpendwa, haujawahi kuona biashara zinakufa? Kinachofanya zife ni nini? Ni kwamba anayefanya biashara ana nguvu ya kufanya biashara. Mtaji nao, ila nguvu ya kufanya biashara ili iongezeke hana. Ndio maana Bwana anasema katika kila jambo umkiri yeye, usitegemee akili zako mwenyewe. Usitegemee akili zako nini? Usitegemee akili zako mwenyewe. Kabla ya kuanza kulinua jambo fulani, wewe pata muda kwanza wa kuzitaka nguvu za Bwana ili zikusaidie kusimamisha hilo jambo kwenda. Ndio maana Isaya anasema katika Isaya 37, anasema watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu za kufanya za kuwazaa. Kuchumbiwa sio shida, shida ni kuolewa. Wangapi walichumbiwa na uchumba ukaharibika? Mtu anachumbiwa kabisa, yaani mtu anachumbiwa kabisa, anakuambia nakupenda, lakini kijana anamlaumu kijana, anasema yani mbona kama mimi haunitaki, niambie kuliko kunichelewesha, Ajui kwamba kijana anapambana na yeye anapambana. Yeye kazi yake anafikiri ya kwamba alivyochumbiwa ya kwamba mambo anaweza kwenda hivi hivi. Na unashangaa wewe ni binti, hata kabinti akaombi, fanya haraka, wenzangu wote wameshaolewa, mimi nimechoka kukaa single. Akaombi kapo tu. Kijana naye haombi, yupo tu. Eti anasema kabisa tunamngoja Bwana. Mtamngoja. Mtamngoja mpaka majira yanaenda. Unajua kuna watu walishabadilishiwa majira yao. Na majira yako yakishabadilika utajuta. Ndio unafikia tu watu wanachanganyikiwa. Kwa sababu majira yawezekana ya Bwana alikuwa anamhitaji amsaidie apate ndoa mwaka huu, lakini adui amemtenda kwa ila kuomba aombi, ameshachengeshwa, anaambiwa kwamba hivi sasa nimeshaona nitafanya mpango, nitaonaona. Na wakati mwingine anaanza kulaumu hata ndugu zake, unajua walionikwamisha ni baba zangu, ni baba yangu na mama yangu, na pale kanisani wamenikwamisha. Yaani anafikiria kwamba waliokwamisha ni watu, kumbe nguvu ya kulishika lile jambo haipo. Anasema nitaoa mwezi wa saba. Mwezi wa saba anakalisha kikao. Jamani nataka kuoa. Kila mtu anamwambia anampigia shangazi wa Morogoro, shangazi wa Morogoro anasema, Max ni kweli lakini nilikuwa na kaujenzi hapa nyumbani. Sasa kwa kweli fanya hivi, fanya harusi, mimi nitakuja kukuona nyumbani ukioa. Sio kuna watu naongea nao. Utamkumbuka Bwana Mungu wako akupae nguvu za kupata nini? Utaji.
Uvuke mipaka waliokuwekea ya adui. Kwa kama una jambo lolote, wewe tafuta uso wa Bwana, mwambie Jehova, niko mahali hapa. Anza kulitia jina la Bwana. Bwana, naomba uniwezeshe. Wewe naomba uniwezeshe. Unasema katika neno lako katika Isaya 40, huwapa nguvu azimiao Bwana. Nataka nikwambie, nguvu ya Mungu ikiwemo ndani yako itawaamrisha watu, itaamrisha vitu vitokee. Nitazame hapa. Anayeongea na wewe nyumbani kwao ni Mbeya. Tumeona eh? Nyumbani kwao ni wapi? Ameoa mkoa wa Mara. Amezaa watoto mkoa wa Mara. Alipokusudia kuoa hakupewa shilingi 10 hata na baba yake. Ila alifanya sherehe ya kifahari. Kwa nini? Alikuweko aliyekuwa anamwezesha. Sijajua kwa nini wana wa Mungu mnadili na mnapambana kimwili, mnaacha msababishaji awasababishie hicho kitu kitokee. Sijajua kwa nini. Sijajua kwa nini. Sijajua kwa nini. Mnakumbuka habari ya Danieli walipomtengenezea kesi, akafanya nini? Alipogundua ndugu zake wafanyakazi wenzake wamemtengenezea kesi, Bible inasema Danieli akaenda nyumbani kwake, akafungua madirisha kuelekea wapi? Yerusalemu, akaomba kutwa mara tatu kama ilivyokuwa desturi yake. Kilichotokea ni nini? Danieli alijua ya kwamba zile kesi zinakuja ili kumnyamazisha Danieli asiombe. Akasema hapa hawa watu wanatafuta nguvu yangu. Nguvu yangu mimi si ni ibada. Ngoja niendelee na maombi kama kawaida. Unaweza ukawa na kundi la vijana wenzako kanisani. Unasema mbona fulani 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 yeye mwenyewe hata maombi haombagi sana. Yaani hata mchungaji akitangaza mifungo hayumo. Yaani hata ibada hahudhurii, lakini mbona mambo yake yanaenda tu. Ulicho nacho, ulichobeba wewe na alichobeba yeye tofauti. Cha kwako kinahitaji nguvu ya Mungu sana. Si kuna watu wananielewa? Halafu pia maadui hatufanani. Kuna watu wengine maadui, yaani ukoo wake ni maadui, mtaani aliko ni maadui, yaani mtaani kwake aliko kuna maadui, yani wanapambana na yeye. Nyumbani kwako kuna maadui, kazini kuna maadui, kanisani kuna maadui. Yaani hapumui. Sasa mtu huyo namna ya kumtafuta Mungu hailingani, my dear. Si kuna watu wananielewa? Unanielewa kidogo lakini? Unanielewa kidogo lakini? Nakuuliza mpendwa, unanielewa kidogo?